Filimbi ya uchaguzi wa vyama vingi ilipopulizwa mwaka 1995, Zanzibar iliingia ulingoni kwa upinzani mkali, na mpaka sasa upinzani huo bado ungalipo.
Nimekuja kuchukua fomu na hiyo nimeshafanya. Kwa hivyo jukumu langu ni kurudi kutizama yale matakwa yaliyoko kwenye fomu, niweze kuijaza fomu inavyotakiwa na hatimaye niirudishe kabla ya muda kwisha.
Katika kinyang'anyiro cha urais wa Zanzibar kwa mwaka huu 2020, chama tawala yani CCM kimemsimamisha Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kuipeperusha bendera yake katika kinyang'anyiro hicho cha urais. Mwinyi ambaye ndiyo mara yake ya kwanza kuwania urais wa visiwa maarufu vya karafuu amekumbana na upinzani kutoka kwa Maalim Seif Sharif Hamad ambaye anagombea kwa mara ya sita mfululizo.
Sote tunatambua kwamba uchaguzi ndani ya chama umekwisha, na kwa maana hiyo makundi yamekwisha. Kilichobaki ni kundi moja tu, kundi la Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo ninawaomba ndugu zangu, kumshabikia mtu si kosa, ni haki ya kila mtu kumshabikia ampendaye. Lakini baada ya uteuzi, sasa hivi tena tusiwe na makundi. Sasa hivi sote tuwe kitu kimoja kama wenzangu walivyosema.
Watu wengi wamekuwa wakiniuliza Mwinyi ni nani? Naam, japo ni mpya katika mbio za urais, Mwinyi ni kiongozi mwandamizi katika siasa za Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Ndugu zangu, kama alivyosema Dr. Shein hapa, wengi wenu kiutendaji hamnitambui kwa sababu mimi nimefanya kazi karibu miaka 11 kwenye Wizara ya Ulinzi. Wizara ya Ulinzi mambo yetu tunayafanya ndani, hatufanyi nje. Lakini nikiazima maneno ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Magufuli, nasema watanielewa.
Safari yake kisiasa ilianza mwaka 2000 alipochaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Mkuranga kwa upande wa Tanzania bara, na kisha mwaka 2005 kuhamia upande wa Zanzibar katika jimbo la Kwahani ambalo ameliongoza kwa miaka 15. Katika kipindi chake cha miaka 20 ya ubunge amefanya kazi na marais watatu wa Tanzania: hayati Benjamin Mkapa alijulikana kama mzee wa uwazi na ukweli, Jakaya Kikwete mzee wa ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya, na rais wa sasa John Magufuli mzee wa hapa kazi tu. Mwaka 2000 alichaguliwa kuwa naibu waziri wa afya na hayati Mkapa. Katika miaka 10 ya Kikwete alipanda kuwa waziri kamili na kuhudumu katika ofisi ya makamu wa rais, wizara ya afya na wizara ya ulinzi. Miaka 5 iliyopita amehudumu kama waziri wa ulinzi kwenye serikali ya Magufuli. Ushawishi wa Mwinyi uliojengeka katika utumishi wake katika miongo miwili iliyopita ulijidhihirisha katika namna ambavyo alinyakua tiketi ya kuwania urais.
Ahadi yangu kwa Wazanzibari endapo nitachaguliwa ni kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kuyaenzi na kuyadumisha mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 64 kwa vitendo. Hilo halina mjadala. La pili ni kuhudumisha muungano wetu uliodumu kwa miaka mingi na ni muungano wa kihistoria. Dunia nzima wanautambua kwamba ni mfano wa kipekee muungano wetu, lazima uendelee kudumu. Nchi yetu kwa miaka 10 hii ya utawala wako tumeshuhudia kuna amani ya kutosha, na bila amani hakuna maendeleo. Kwa hivyo kipaumbele changu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba amani tuliyokuwa nayo inaendelea. Ni katika hali hii tu ya amani ndipo tutaweza kupiga hatua katika maendeleo tunayoyataka sisi sote. Ananikumbusha Mikati hapa kwamba mimi ndio nilikuwa waziri wa ulinzi. Ninatambua vyema jinsi vyombo vya ulinzi na usalama vinavyofanya kazi, na bila shaka wataendelea kudumisha amani katika nchi yetu. Lakini amani si vyombo tu, amani ni sisi wananchi. Tuhakikishe kwamba tunailinda amani yetu kwa udi na uvumba.
CCM yamchagua Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa mgombea urais visiwani Zanzibar. Safari hiyo ilianza kwa zaidi ya wanachama 30 kuchukua fomu za kuwania, kisha majina matano yakapelekwa mbele ya vikao vya juu vya chama hicho kwa maamuzi. Katika kura za mwisho za uteuzi ndani ya chama, Mwinyi alipata kura 129 sawa na asilimia 78 ya kura zote. Mshindani alimkaribia zaidi alikuwa na kura 19.
Nishukuru Vikao vyote vya Chama cha Mapinduzi vya uteuzi kuanzia kamati maalum, kamati kuu hadi halmashauri kuu ya taifa kwa kufanya maamuzi haya kwa haki bila upendeleo. Wagombea wote 31 tunao, wapo hapa na wapo tayari kufanya kazi na mimi katika kupata ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Sote tunatambua kwamba uchaguzi ndani ya chama umekwisha, na kwa maana hiyo makundi yamekwisha. Kilichobaki ni kundi moja tu, kundi la Chama cha Mapinduzi.
Pamoja na uzoefu wake na ushawishi wake binafsi wa kisiasa, Mwinyi anatoka katika moja ya familia maarufu na kubwa kisiasa nchini Tanzania. Baba yake Mzee Ali Hassan Mwinyi ni rais mstaafu wa serikali zote mbili, yani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Alijulikana kama mzee wa ruksa enzi za uongozi wake. Kitaaluma, Mwinyi ni tabibu na amepata elimu yake katika nchi mbalimbali kama Tanzania, Misri, Uturuki na Uingereza. Ushindi wake ndani ya chama ulikuwa wa kishindo, lakini hata wakati wakipongezana kwa kumpata mgombea ambaye chama kinamnadi kuwa ni sahihi, fikra za viongozi wa juu na wanachama wa kawaida zilishahamia katika ushindani dhidi yake. Swala la umri limekuwa moja ya hoja za kampeni kwa upande wa CCM kuwa Mwinyi mwenye miaka 53 ni kijana mwenye nguvu bado ya kuifanya kazi ya urais, huku Maalim Seif mwenye miaka 76 akidai amechoka na stahili kupumzika. Hata hivyo, kwa Maalim Seif na wafuasi wake wa chama cha ACT Wazalendo wamejibu umri si kigezo, shikamoo utaitoa utake usitake, huku wafuasi wake wakitumia salamu hiyo kama kionjo chao, shikamoo Maalim. Katika kujinadi kwa sera na azma kuleta mabadiliko visiwani Zanzibar, Mwinyi anatumia kauli mbiu iendayo yajayo ni neema tupu, na baadhi ya vipaumbele vyake ni kupambana na rushwa na ubadhilifu wa mali ya umma, ambapo ameahidi kushughulikia tatizo hilo kwa staili ya Rais Magufuli, kuboresha mazingira ya sekta ya utalii ambayo ni uti wa mgongo wa uchumi wa Zanzibar, pamoja na kuwanyanyua wajasiriamali na wanawake visiwani humo.
Ondoeni shaka kabisa, yajayo yanafurahisha sana. Lengo langu ni kuendelea kuijenga nchi yetu, kuendelea kuiletea Zanzibar maendeleo kuanzia pale alipoishia Dr. Ali Mohamed Shein. Miradi mingi imefanywa, maendeleo ya kila aina tumeyaona, lakini kama ilivyo kawaida kuna miradi ambayo haijakamilika. Mimi nitaanzia hapo. Kuna miradi mikubwa na leo si siku yake kuitaja yote, lakini nataka nikuhakikishieni kwamba maendeleo yaliyoanzishwa na awamu ya 7 tutayaendeleza kwa nguvu zote. Kuna eneo la miundombinu ambayo ni muhimu kwa ustawi na maendeleo ya nchi yetu. Kuna huduma za jamii, lakini kubwa zaidi ni ustawi wa watu, ustawi wa Wazanzibari. Hivyo ndivyo vitavyokuwa kipaumbele katika uongozi wangu. Mwenyezi Mungu akitujalia salama, tukashinda na kuendelea kushika dola. Lakini nikumbushe na niseme tena, hili nilisema nilirudie, wakati tunataka kutekeleza haya, sitokuwa na huruma wala muhali. Narudia, wakati tunayatekeleza tuliyoyapanga katika kuleta maendeleo, sitokuwa na huruma wala muhali kwa wala rushwa, wabadhirifu wa mali ya umma, wazembe na wale wote ambao hawawajibiki katika majukumu waliopewa.
Hata hivyo, kabla ya kufika huko, bado ana mtihani wa kushinda ambao ni uchaguzi Oktoba 28. Toka uchaguzi wa kwanza wa mfumo wa vyama vingi mwaka 1995, uchaguzi wa urais Zanzibar umekuwa na kishindo kikubwa.